Watu wa mlima, sisi watu wenye tuko nje tunamuona ni mbaya. Kila wakati akisimama mahali anasema mlima.
Eh, si ndio?
Mlima.
Mlima.
Eh.
Unaona? Gachagua angekuwa ataji kitu mlima.
Eh, achana nayo kabisa by the way, kwani mlima amesimama?
Achane mambo ya mlima. Gachagua angekuwa the best. Gachagua angekuwa the best politician in Kenya.
Kwani by the way, mambo ya mlima angeachia watu wa ground huko wazungumze, si yeye.
Gachagua anafaa ajie hao vijana akina Babu waongee vitu kama hizo.
Eh, ni kweli,
Eh.
Eh?
ni kweli.
Gachagua angekuwa the best. Mimi nakwambia ukweli. Kitu inaharibia Gachagua ni kusema kila siku kwetu huko mlima tumejipanga hivi.
Eh, ni mlima. Mlima tumejipanga,
Eh?
Unajua yule Gachagua
umejipanga aje aje.
Mm?
hata hii by election yeye ndiye aliwatia moto watu wa UDA mpaka wakawa wanatembea nyumba hadi nyumba.
Eh?
Si yeye ndo alianzisha?
Wacha nikwambie, Gachagua alialisha watu.
Eh.
Gachagua hata saa hii Gachagua, Raila Ruto anajiuliza mbona nilitoa Gachagua kweli kwa deputy.
Eh. Eh.
Mm.
Aya, na ni kweli.
Ni nani huyu alini advise na impeach Gachagua?
Na ni kweli.
Hadi angemshikilia hadi 2027
Na ni kweli. Na ni kweli.
Ah, hiyo
wakichukua ndiye amuimpeach hiyo term ya mwisho.
Eh, ndio.
eh,
Eh, hiyo ni kweli.
Unajua ni vibaya sana kuimpeach Gachagua bwana, the first Gachagua. Okay. So ni Kindiki angekuwa kwa deputy.
Eh.
Lakini Gachagua akaangalia Kindiki hana ile conference, hata sio pesa.
Hana pesa.
Kindiki anaweza kuwa na pesa.
influence.
Influence ile ya kupiga mdomo.
Ya kujua.
Unajua nayo Gachagua ako na mdomo.
Gachagua ni kuongea sana naweza ongea.
Ako na mdomo, eh?
Kindiki hana.
Bwana, ile fanda yangu ni
Kindiki kweli hana, hata hajui hata siasa Kindiki.
Eh, Kindiki politically nayo.
Kindiki amesoma, unaona? Ule amesoma.
Yule angebaki kwa wakili tu.
Ule mtu hata angepewa mambo ya kuinua mambo kama ya masomo, elimu, akuwe education hivi vitu ya education nini nini.
Ah, ni kweli.
Kama nataka kukuambia raundi hii wa Kisii, Aki Odero,
Administrator.
Yeah.
utakuja kuamini wa Kisii ni wa deadly.
Ah.
Sisi aye, huko ni viboko mzee. Huko usikiza tunaongea Matiang'i again. Sisi hatutaki kujua Matiang'i, eh?
Mm.
Kenye atakuja kupewa kwenye kitu yenye atauliza, eh?
Ah.
Saa hii sisi hata kama ni Matiang'i ni MC anataka kusimama huko Kisii, eh?
Lakini kitu opposition wafanye tu vile fanye vile Ruto alifanyanga, akaambia Gachagua, we bana cheki.
Hey. Eh? Mm.
Kampeni ni huko Mount Kenya, huku kwingine achia tu wengine, kwa sababu saa hii nayo
Unajua sasa hiyo wanajaribu kuchanganya serikali.
Eh.
Gachagua aende apige nani siasa Western, ataharibu kura za Western kabisa.
Eh.
Kama sasa hiyo unajua nini Odero
Ataziharibu kwa nini?
Eh?
Ataharibu kwa nini?
anaenda na unajua yule anaenda na kina Natembeya, uzuri wake haendi peke yake.
Sasa unajua Gachagua mambo yake nayo.
Unajua usiende peke yako.
Haendi peke yake Gachagua, anaenda na kina Natembeya, kina Justin, sijui nani.
Hii timu ikienda timu timu. Okay, wako Kisii. Kisii wanaenda kuchafua ya mwisho na tumwambie hatuwataki hapa. Sasa hapa tumelinda.
Endeni basi hivyo.
Sisi hapa tunalinda sasa. Unajua hata Matiang'i tulimwambia yani usisikike Kisii ukikampeni.
Eh, si sana.
Usikike
Kwa
Ah,
ukikampeni Kisii.
sababu uko nyumbani.
enda kwingine.
Hapa enda Mombasa huko, enda kwingine huko.
Eh, maana hapo ni sure bet, ni nyumbani pale.
Sasa hivi wako na rally ingine hapa 23. Itakuwa kina Gachagua, kina Kalonzo watakuwa Kisii na Nyamira 2 days. Eh, wakitoka hapo waende Western.
Eh.
Sasa ujue wanaanzia Bomet.
Eh,
Wanaanzia Bomet eh?
Aya, ala.
Wanaenda Bomet. Wapige Bomet waende Kisii sasa.
Eh, ndivyo.
Eh. Sasa mmevamia nini maeneo ya mzee.
Mimi najiamini saa hii, najiamini sana. Hata mlima ikileta hata kura, hata achana hiyo yenye wanasema ati Ruto Gachagua yenye anasema walileta 5 million. Hata akileta milioni 2. Eh?
eh, yenyewe.
Tuko
Kisii round hii tuko na target ya kufikisha 2.5. Tunakuanga 2 million. Eh?
Eh.
Tunaweza kuwa target ya kufika 2.5.
Yaani unakisha paka mzee anabebwa aende akapige kura.
Hata watu wenye wako unaona hata Kisii mwenye atakuwa kwa ward as much as yako Kisii County atapiga kura.
kila mtu tupige sote tunapiga kura. Raundi.
Yaani hata ule mzee ni kumbeba na gari akapige aregeshwe.
Atapiga kura hata kama ako apige kura. Kama ni kukufa wacha kufie kwa gari.
Yeah.
Eh, lakini aende akavote.
Ambona tu apige.
Eh, ni hivyo. Kule kwetu.
Sisi tunataka tumwekee kiongozi mwenye anaweza mlipia bili kwa hospitali.
Eh, ni eh.
Hao wenyewe bwana.
Mbona ulale hapa ati wewe ni mgonjwa usiende kupiga kura na hujakufa?
2020 Odero 2022 kule kwetu mpaka wale wazee wenye wajiwezi wamepelekwa kupiga kura.
Unaona huyu akiwa waziri anaingia mpaka kwa dormitory. Kwa dom. Yaani unakuta Matiang'i anaketi darasani ya wanafunzi wakati alikuwa
Inastahili.
Ndio nasema
waziri.
Hauwezi kuwa na ID na usipige.
mimi sasa hii hata mambo zangu hapa mimi sitaki mambo ya ukabila sijui nini nini. Na mimi kama Wakisii huko sasa mimi naongelea sasa Wakisii ni kombo nimekuwa na mimi mkabila kidogo. Mambo ya Wakisii sisi tusamaliza. Na sasa sema chama ya UDA huko hapana.
Hatukitaki.
Unajua chama ya UDA huko Kisii kuna watu wangapi? Watu kama wanne. Usipana Osoro.
Akina oso.
Hii kumene Osoro, hii cheap wife.
Oh, Osoro, Osoro alitutatizia mazishi ya ule mjamaa.
Nani yo?
Philip Odero Makabongo.
Eh.
Alitutatizia sana sana huyo jamaa bana.
Akaongea ongea.
Yena anaitwa nani huyo jamaa? Raymond Omolo.
Eh,
Ama jamaa alitusumbuanga.
walisumbua huko.
Alisumbua, alituambia sijui Ati toeni hiyo maiti yenu mpeleke.
Ai, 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 ai.
Peleka mbali huko.
Eh, ndio saa Ikabidi wapigiwe Sifuna, Sifuna akakam.
Kukaharibika.
Eh.
Akina gavana wetu wakamalizana na wao, aliwahi kulitoka ngumi karibia watu walipoteza maisha.
Lala.
Walipigwa?
Ah, watu walikatana katana, gavana wetu ajua ni muuaji.
Eh, aliwasema.